Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na vijana wenzangu, wakati shirika linaanzishwa tarehe 11 mwezi wa 3 1977, shirika la ndege lilikuwa lina ndege moja tu na limekuwa likiendeshwa kwa hasara kwa muda mrefu. Lakini kwa sasa hivi kwa miaka 60 tunajivunia kwamba shirika la ndege lina ndege 11 za kisasa na zenye uwezo wa kusafiri ndani na nje ya nchi. Tupige makofi serikali yetu. Kwa sasa sisi kama vijana, hata kama tunaweza kuanzisha biashara tukasema sasa nipeleke bidhaa zangu China, nipeleke bidhaa zangu South Africa, naweza, kwa sababu usafiri wa anga upo tena wa uhakika sana. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana. Lakini tulikuwa na reli ya kati ambayo reli hii imeshachoka, lakini serikali ya awamu ya 5 na serikali ya awamu ya 6 imetengeneza sasa reli ya kisasa ambayo jana tumeenda kuiona. Kwa haya mafanikio makubwa, kwa mizigo yetu itasafirishwa kwa gharama nafuu, na ikisafirishwa kwa gharama nafuu itaweza kwamba hata gharama za bidhaa zitashuka kwenye nchi yetu. Hili ni jambo la kujivunia sana, na tunaendelea kumtia moyo Mheshimiwa Rais Samia, Rais wa awamu ya 6, kwamba miundombinu ya reli inayojengwa ya kisasa, sisi kama vijana tutailinda, lakini pia tutahakikisha kwamba inaleta tija kwa taifa letu. Kwa upande wa elimu, wakati nchi yetu imepata uhuru mwaka 1961, tulikuwa na shule za msingi 3270 ambazo hizo shule zilikuwa zinatoa fursa za watu wachache sana kwenda kusoma. Lakini mpaka leo mwaka 2021 tuna shule za msingi 18,546. Tupige makofi serikali yetu. Lakini shule za sekondari, hizi shule za sekondari zilikuwa 41 mwaka 61, shule 41 nchi nzima. Ina maana kwamba watu wachache sana waliweza kwenda kusoma kwenye shule za sekondari. Lakini mpaka leo tuna shule 5460. Makofi kwa serikali. Lakini nafahamu kwamba pia wapo watu wenye mahitaji maalum. Mwaka 61 tulikuwa na shule za wenye mahitaji maalum 4 tu. Lakini sasa nazungumza shule 776. Shule hizo za watu wenye mahitaji maalum wanaweza kupata elimu yao. Kwenye mambo ambayo yanapaswa kujivunia. Lakini
Kwa majina naitwa Juma Abutwalib, natokea shule ya sekondari Manyoni. Katika kongamano hili nilichojifunza cha kwanza ni kuwa mzalendo, ambayo hii baadaye itakuja kuwa na manufaa kwangu kwa kusaidia kuleta maendeleo katika nchi yangu.
Kwa majina naitwa Hawa Ibrahim. Katika kongamano la leo nimejifundisha vitu vingi. Kwa mfano, kuwa mzalendo.